Maji Huduma ya Ukombozi TV popote pale ulipo, ni matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa ukumbini. Kumbuka leo ni Alhamisi ambayo ni siku ya kuonana na mwonaji, na tuko hapa na watu wa Mungu ambao wanasubiri kumwona nabii leo Alhamisi. Ni vyema tukazungumza nao mawili matatu machache kuelekea katika ibada ya Jumamosi. Bwana Yesu asifiwe. Dada, kwa majina unaitwa nani?
Amen. Carolina.
Kwa majina unaitwa Carolina. Carolina, kutokea wapi?
Maji Chai.
Kutokea Maji ya Chai. Ni mara yako ya ngapi kufika huduma ya ukombozi?
Mara yangu ya tatu.
Mara yako ya tatu kufika huduma ya ukombozi.
Eh.
Leo umefika ambayo ni ibada iliyoanza siku ya Jumanne ya kuzika wachawi na wale maadui wote ambao wamekuwa watesi kwa upande wako. Ni kwa kiwango gani umejiandaa kwa ajili ya ibada ya Jumamosi?
Nimejiandaa kwa kiwango kikubwa sana.
Umejiandaa kwa kiwango kikubwa.
Eh.
Unatamani Mungu akuonekanie katika lipi ama katika jambo gani zito ambalo limekuwa gumu katika maisha yako, ambao unatamani Jumamosi unapokuja hapa ama leo pia unapokwenda kuonana na nabii, hilo jambo likawe lepesi na ukalitue katika maisha yako?
Katika ndoa, katika uchumi pia.
Katika uchumi pia.
Eh.
Hebu pata nafasi pia ya kualika marafiki, ndugu, jamaa ambao labda wanatufuatilia kupitia huduma ya Ukombozi TV. Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV popote pale ulipo, ni matangazo ya moja kwa moja kutokea hapo ukumbini. Kumbuka kwamba leo ni Alhamisi, ni siku ya kuonana na muonaji, na tuko hapa na watu wa Mungu wakiwa wanasubiri kwenda kuonana na nabii. Tutazungumza nao kuelekea ibada ya Jumamosi, ibada ambayo ilianza siku ya Jumanne, ibada ya kuwazika watesi na wachawi wote ambao wamekuwa wakiwatesa kwa muda mrefu na kuwarudisha nyuma. Niko hapo ukumbini. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina. Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Veronica kutoka kambi ya pili.
Veronica kutoka kambi ya pili. Ni mara ya ngapi ama ulianza kuja lini huduma ya ukombozi? Pengine ni mwaka huu, mwaka jana ama miaka kadhaa iliyopita?
Nimeanza mwaka huu.
Umeanza mwaka huu.
Ndiyo.
Kutokea ulipokuja mwaka huu, ni jambo gani pia ambalo una pengine la kushuhudia tu hapa ambalo Mungu amewahi kukutendea kupitia madhabahu hii ya ukombozi kwa uchache kidogo?
Namshukuru Mungu. Nilikuwa na changamoto nyingi sana za maisha.
Ndio. Naam.
Lakini toka nije hapa Mungu amenionekania. Mambo yangu yamekaa sawa.
Mbele ya mtazamaji na mahojiano hapo ukumbini. Dada, tunaelekea Jumamosi, siku ya ibada ya kuzika wachawi katika wiki hii ambayo mtumishi wa Mungu anakwenda kutamatisha siku ya Jumamosi. Ni kwa kiwango gani umejiandaa pia kwa ajili ya kwenda kuwazika wale watesi wako ambao umewaandika leo hii na umekuja nao hapa kwa ajili ya kuwamaliza kabisa?
Nimejiandaa vizuri. Naamini naenda kuwazika.
Ndio.
Naenda kuwatokomeza kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Na umeshaandika majina yao?
Nimeandika majina yao. Eh, baba.
Hebu alike watu watatu ambao unatamani kwamba Jumamosi uambatane nao au na wao waweze kufika hapa katika ukumbi wa huduma ya ukombozi.
Namkaribisha George Clement kutoka kambi ya pili.
Kutoka wapi?
Namkaribisha Amina kutoka kambi ya pili.
Ndio.
Namkaribisha Winifrida kutoka Maji ya Chai.
Wote ujumbe kwa unawaambiaje kuhusiana na huduma ya ukombozi?
Nawaambia wahudhurie katika kongamano hili. Mungu wa ukombozi anaokoa na anajibu.
Asante sana, ubarikiwe.
Amina.
Amina. Tunaendelea na mahojiano hapa mtazamaji, kutokea ukumbini kuzungumza na watu wa Mungu kuelekea katika ibada ya Jumamosi hii ambayo kumbuka kwamba tupo katika wiki ya kuzika wachawi. Yesu asifiwe dada.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa majina unaitwa nani kutoka wapi?
Kwa majina naitwa Veronica Fidelis, natoka kambi ya pili.
Veronica kutokea kambi ya pili, ni mara ngapi kufika huduma ya ukombozi? Ni ya kwanza, ni mwaka wa pili, ni mwaka, ni miezi?
Mwaka wa kwanza.
Una mwaka sasa toka umeanza kufika huduma ya ukombozi?
Ndiyo.
Ni jambo gani kubwa unakumbuka ambalo Mungu amewahi kukutendea pindi ulipofika hapa katika huduma ya ukombozi?
Kwa kweli namshukuru Mungu amenitendea mambo mengi sana. Ndiyo.
Jambo gani moja tu tutajie moja kwamba nilikuja kiukweli nilikuwa na changamoto hii, lakini baada ya kufika huduma ya ukombozi Mungu amenitendea hili na natamani anitendee mengine yaliyobaki.
Kwa kweli namshukuru Mungu, kulikuwa na tatizo la kuumwa, nilikuwa naumwa kwa muda mrefu, nilipofika tu huduma ya ukombozi ni Mungu akanishukuru akanitendea nikapona.
Na Mungu akakusaidia ukapona.
Ndiyo.
Tunaelekea katika ibada ya Jumamosi ambayo ni ibada ya kuzika watesi maadui ambao umewaandika hii leo. Umejiandaje kwa ajili ya kuja kuwazika watesi walioitesa familia yako kwa muda mrefu?
Kwa kweli nimejiandaa kwa kuwapiga na kuwaangamiza.
Kwa kuwapiga na kuangamiza.
Ndiyo.
Waalike watu watatu ambao wanakutazama kupitia Ukombozi TV, unatamani na wao siku hiyo Jumamosi waweze kufika hapa na waweze kufunguliwa kama ambavyo utafunguliwa siku ya Jumamosi.
Napenda kumwalika Arnold na Ana na Edita.
Ndio.
Ndio, napenda kualika katika huduma ya ukombozi, wakaribie sana.
Asante sana, ubarikiwe. Lakini pia nikutakie kila la heri unapokwenda kukutana na mtumishi wa Mungu Nabii Rabili Akio, yale yote yaliyo mazito uliokuja nayo ukamwone Mungu. Tunaendelea mtazamaji wa huduma ya Ukombozi TV hapa ukumbini katika kuzungumza na watu wa Mungu ambao bado wameketi hapa kwa ajili ya kumsubiri nabii kwa ajili ya kwenda kuzungumza nao. Kumbuka leo kwamba ni siku ya kuonana na mwonaji, siku ya kuonana na nabii. Kwa yale yote ambayo yamekuwa mazito, basi unaonana na mwonaji na kwenda kukuonekania katika mambo kadha wa kadha. Niko hapa na dada. Yesu asifiwe. Unaitwa nani kutoka wapi?
Amina, anaitwa Elipendo Daudi kutoka King'ori.
Elipendo Daudi kutoka King'ori, ni mara yako ya ngapi kufika huduma ya Ukombozi?
Ni mara yangu ya tatu.
Ni mara yako ya tatu kufika huduma ya Ukombozi.
Ndio.
Ni umekuja hapa unasubiri kwa ajili ya kuonana na nabii, pengine kwa upande wako katika wiki hii ya kuzika maadui umejipangaje kwenda kuwazika wale watesi ambao wameitesa familia yako kwa muda mrefu?
Nimejipanga kisawasawa, naamini nitawazika kwa jina la Yesu.
Unaamini utawazika kwa jina la Yesu. Umeshaandika majina yao kama ambavyo nabii ameelekeza?
Ndio.
Na upo tayari kufika hapa pia Jumamosi kwa ajili ya kuja kuwateketeza na kuwamaliza na kuwazika?
Amina, Mungu anisaidie.
Hebu alike watu watatu ambao wanakutazama kutokea maeneo mbalimbali, aidha King'ori, wapi na maeneo mengine mbalimbali ambao unatamani waweze kufuatilia huduma ya Ukombozi ama kuweza kufika hapa na wabarikiwe kama unavyobarikiwa.
Namwalika Elizabeth Kiula kutoka Maji ya Chai. Namwalika Jadson kutoka kambi ya pili. Namwalika Neema Nguda kutoka kambi ya pili. Karibu sana.